Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Leo tunaongelea kuna baadhi ya watu wana majivuno. Utakuta mtu umekaa naye anaanza, he, kumbe hii mboga inaliwa, mimi hata sijui, ndo kwanza naona. Kumbe anajua vizuri tu kama ile mboga inaliwa, ajifanya yeye haijui kabisa. Yaani ili mradi umuone mtu fulani hivi. Sasa kusema kweli, vijimambo vinakuwa sio vijimambo vizuri. Tena baadhi ya watu wengi sana ndo hapo na vijimambo. Utakuta mtu umekaa naye anafanya mimi kisamvu sili. Ya kwanza sili na sijui kabisa hata kinavyopikwa. Basi anapokuambia hivyo, da hata Christmas moja ana. Katoka huko huko kijijini. Ah, kijijini asilimia kubwa kwa mnakula nini? Kama sio visamvu. Na hivyo ndio vilivyomkuza. Ila akafika huko aifanya yeye kisamvu wali. Mimi kwanza sikijui hata kinavyopikwa alivyokuwa waongo. Eh? Sasa unakuta mtu sasa, yaani wewe unapojivuna sasa mtu anakushangaa, kati anakujua vizuri maisha yako, yeye anajua vizuri tu ulivyo. Afu naenda pale unamletea mtu eti kitu fulani mimi sijui, hata anapopika vyenyewe sijui. Wewe kama kitu upendi, sema mimi sipendi. Sio jifanye mimi kitu fulani sijui, ni kila mwingine unakuta mwingine, "Hey, wewe unakula dagaa, mimi dagaa ni kila ngombe nawashwa." Kuna baadhi kweli ya watu kila dagaa kweli wanawashwa. Kuna wengine waongo. Yaani ili mradi wewe muone yeye alagi vyakula visivyoeleweka. Sasa kusema ukweli vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Acheni kubezi chakula. Acheni kubezi chakula na kwa sababu vijimambo vizuri. Kuna watu wanahangaika na njaa huko, wanatamani apate hata hilo nani, hilo bamia. Afu ile ifanya yeye ukija huku juu. Mwingine anakuambia kabisa, mimi miogo hata sijui, na mimi miogo mimi hata sili. Anapokuambia hivyo miogo hali uko kijijini kwao anakula miogo mpaka ugali wenyewe wa muogo. Afu anafika huku mjini anaanza kujinadi, yeye miogo wali. Tena ndo ukipika kama ndo umepika pale fanya mimi hata sitaki, mimi miogo hata sipendi. Acheni hivyo vijimambo jamani, kusema kweli sio vijimambo vizuri, acheni kujinadi. Eh? Na ndio maana siku ya siku mtakuja kupata shida watu wakosa kuwasaidia kutokana nini na majivuno yenu. Yaani asilimia ya watu ndio mpo hivi. Kusema kweli acheni vijimambo. Mtu sana anaposema vile, ili mradi wewe umuone yani yeye sio shida zake, yeye ni mtu fulani hivi ana hela zake, hamna. Vijimambo sio vijimambo vizuri. Hata kama una hela, usipende kubezi chakula. Wewe kama kitu upendi, jifanye tu upendi. Mwingine anakuambia miogo hali, siku ya siku utakuta ukimgumia anakula ile ile miogo ya kuchemsha. Afu aifanyie miogo hali, ajui hata anapopika wanapikaje. Eh? Hivi vijimambo kusema kweli sio vijimambo vizuri, acheni. Mimi kila marage na vidonda vya tumbo, waongo hawana vidonda vya tumbo wala nini? Yaani ili mradi tu ajinadi. Sasa kusema kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri, muache. Vile unavyojinadi vile kwa mwenzako anakula, yule anafikia anajisikiaje? Yule anajisikia vibaya. Yaani kwanza unavyofanya, hii wewe unakula maharage, mimi mwenzako mimi sili. Kwa hiyo yule anajisikia vibaya, unaona, kwa hiyo mimi ndo maskini sana mpaka na ni hivi. Kwa hiyo yule anajisikia vibaya, wewe kama kitu huli, nyamaza kimya, basi mimi sifanyaje? Mimi kitu sikitumii. Hamna. Umemkuta mwenzako basi ana kitu, muache. Mwingine sasa utamsikia kabisa, mimi mwenzako, ugali nakwambia mimi sili kabisa, ni kila ugali hata sielewi. Mimi nishazoea kula ubwabwa, nishazoea kula nyama. Kwanza mimi kula mboga moja siwezi. Mtu ajifanyie kula mboga moja hawezi. Kashazoea kula mboga mbili, kisa sasa hivi kidogo kajipata. Aifanya vile vitu hawezi kula mboga moja. Wakati huyu mtu sasa unamjua vizuri tu. Akopokea siku anakulia mboga moja kila siku. Kisa tena kajipata, anaanza kujinadi mbele za tena watu kama wataka sifa. Wakiona watu wameshaja karibuni wanne, ndo anaanza stori zake. Mimi mzako kila mboga moja, yani hata sielewi. Nishazoea ile mboga mbili, nyama pembeni, sijui hapa kachumbari, hapa mboga hii ya majani, eh? Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Wewe kama umejipata na uwezo huo basi nyamaza. Usimtambie yule mwenzako ambao yeye hana kile kitu. Hata yeye pia hapendi kula kile kitu kimoja. Kwa sababu ndo nini, ndo hali yake ndio uko nayo na hela yake ndio imeishia pale. Na ndio maana anakula. Ila hamna. Nyie mkikaa kwamba oh, mimi kitu fulani si siri. Kama uli basi achana nacho. So unamwambia sasa, unamwambia yule na kwa nini?
Sio vimambo vizuri jamani, acheni vijimambo. Asilimia ya watu kweli ndio mpo hivyo. Yaani mpo hivyo asilimia ya watu wengi sana ndio mna vijimambo hivi hivi. Yaani kwanza nyinyi ndio asilimia yenu kubwa mfanya vitu vingi hamvijui. Unakuta mtu mwingine anaanza, "Hey, mchicha. Mimi mzee mchicha hata sijui unavyopikwa unapikwaje." Wewe mtu unakosa kujua mchicha unavyopikwa kweli? Eh? Kisa aifanya yeye apendi. Ndio ajifanya ajui. Mlenda mimi sili, yaani sili kabisa, sili. Kumbe muongo, anakula vizuri tu. Tena uko kwao ndo anakula sana na lolomkuza huo mlenda anasema sasa hivi yeye hali. Eh? Acheni jamani kujivuna, hivyo vijimambo kwa sababu kwa sababu vimambo vizuri. Na asilimia kubwa ya watu wakishaanza kujipata. Mtu kama ashaanza kuleta hivyo vijimambo tu basi jua tayari sana kashaanza kushika make binadamu. Ndio maana anakuambia shika hela tujue tabia yako. Binadamu akiwa na hela mstaarabu mpole, sija apate hela anaanza. Akikuta vitu anaanza kuvinyali. Yaani utakuta anaanza kunyali cha baadhi ya vyakula anaanza kuvinyali. Akati kipindi ambapo hana ile hela ndio hivyo vyakula vyote alikuwa anavila. Sasa hivi kajipata, aifanya mboga moja, kwa anaifanya kuna mboga zingine hazijui. Yeye utakuta mwingine anakuambia mimi sili chapati, mimi chapati paka nipatile supu. Chapati vivi zinanikaba, muongo. Kuna chapati mtu kala hivi na kukaba. Wewe chapati unywe na maji na wewe inakukaba na kukabaje? Eh? Jamani acheni hivyo vijimambo. Sio vijimambo vizuri, acheni hivyo vijimambo. Sio vijimambo vizuri. Wewe kama kitu upendi sema upendi. Sio jifanye unaanza kusema oh, sio mara nini. Sema kweli kwa vijimambo, sio vijimambo vizuri. Acheni baadhi ya watu. Acheni vijimambo. Alafu kuna wengine wana hivi tabia mpaka wakienda ugenini kwa watu wana hivi tabia. Unakuta mtu kaenda ugenini basi ficha makucha yako. Hamna, mtu hata afichi. Kafika kule ugenini kule, mama watu kaanza pale. Kapika kile chakula ameweka. Chakula iko hapo, mimi nilisahau tu kukwambia. Mimi mwenzako maharage hata sili na vidonda vya tumbo. Ana vidonda vya tumbo la nini? Eh? Sasa unakuta unamueleleza ule mwenyeji wako mpaka anatamani uondoke kutoka na vijimambo vyako. Mwingine mtu akipika hata anasema eti mboga usitie kitunguu, kwa sababu mboga bila kitunguu inakuwaje hiyo mboga? Nakwambia mboga ya kitunguu usitie, oh siipendi, karoti siipendi. Sasa hiyo mboga chukuchuku. Eh? Mnawapa wenzenu mateso, mnawapa wenzenu tabu. Yaani kuna wageni wengine hata wakija wanatia stress, yani mpaka wanaomba muda wote yeye aondoke ule mgeni kutokana na mambo vyako. Mwingine hali yake ndo kama hivyo. Na ndio maana sasa hivi mtu anashinda kumwambia ndugu yako, ndugu yangu nimekumisi njoo kwangu, anakuja kutokana na vitabia vyako. Basi ya mashauzi yako yafanyie huko huko wapi? Kwako unapoishi, kwa sababu upo kwako na hela unatoa kwako mwenyewe. Wewe umefika kwa mtu, unaanza kumpangia vitu vya kupika. Eh? Vijimambo kusema kweli kwa sababu vijimambo vizuri acheni baadhi ya watu. Na hivi vijimambo. Tena unakuta mtu asi labda mdada watu pale kapika zake ubwabwa akampikia na kisamvu, tena kisamvu kimekolea nazi vizuri. Haya mimi mzangu hata sili kisamvu. Hata pembeni ungepika na samaki ningekula. Sasa ule ndio uwezo wake ndio alipoishia pale. Tena utamsia kabisa, basi niombe hata kwa jirani yako hapo nimeona kapika mboga samaki, niombee mimi nile. Kweli, hivyo vijimambo kwa sababu ni vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine hawapendi kuombaomba watu. Sasa wewe unaenda pale unakuletea tabia zako ambazo zisizoeleweka. So kwa hivyo vijimambo kwa sababu mambo vizuri. Umeenda kwa mtu, ficha basi hata ile makucha yako. Wewe jifanya kila kitu unatumia. Ukishaondoka kwako utaendelea nini na hayo mashauzi yako? Hamna. Yaani kuna watu wenye mashauzi yenu sehemu yoyote tu mnafanya mashauzi. Sio kwa hivyo vijimambo kwa sababu mambo vizuri. Sio mambo vizuri kabisa, acheni. Umeenda pale mwenyeji wako akupikia chakula ambacho amekutengea, kula hiki basi wewe kula. Eh? Hamna. Mwingine ndo anakula sasa utakuta labda ndo vile kalo zile hoho zile anakula na anasogeza sogeza pembeni. Yaani unaona kabisa na anakuwa chakula ni ana kinyali. Kusema kweli hata ule mtu anakuwa anajisikia vibaya. Hivyo vijimambo kwa nini sio vimambo vizuri? Anajisikia vibaya. Kwani wewe kile vile ukila pale ukila ukishamaliza asante kila kitu utafanyaje? Kile chakula utakirudisha? Hamna. Jamani vijimambo acheni. Mnatia tu utakuta mwingine hata ifanya yeye hawezi kula mpaka juisi. Umefika pale ugenini mpaka mtu sasa ugeni hata sijui anaondoka lini, anakuchoka kutokana na mambo vyako. Wewe unataka mboga mbili mbili. Ushazoea kwako. Huko huko mwenzako hana uwezo wa kupika mboga mbili mbili. Akipika sasa mpaka anakuuliza, Maisha yenyewe ndio kama hayo unayajua. Mtu wa asubuhi kaamka labda na 5,000, wewe tena anakuuliza ndugu yangu hapa tupike nini, unaanza tupike maini.
Maini robo 3,000. Haya, apike nusu. Hiyo hela yenyewe inaisha, yaani inaisha kununua mboga tu, nyanya, viungo vingine vyote bado. Ila wewe unamletea mwenzako mashauzi. Akikwambia basi tununue hata samaki au tununue hata samaki wale 2,000 tupike. Ah, mwenzangu 2,000 hata hakutoshi. Yaani unataka vile vitu vya hali ya juu. Utasema wewe ndio unatoa hela. Hivyo vijimambo jamani, acheni, sio vijimambo vizuri, acheni kubagua chakula. Acheni kunyali chakula. Wewe mtu eti anapika na kwamba hivi mimi vitunguu nikiviona hata si vipeni, nikiona vitunguu na nani chakula kile nikila nakirudisha. Kweli jamani? Hivi vijimambo acheni. Wewe mboga unapikaje bila kitunguu? Unapikaje hiyo mboga tena kwa chukuchuku? Hivi vijimambo acheni, mnampa mtu mateso. Mara karoti upendi, mara hoho upendi, sasa ufanywe nini? Yaani ukuta mtu anachago chago basi tupike mlenda, amna utaki. Vijimambo acheni bali, vijimambo sio vijimambo vizuri. Asubuhi mtu umeandaliwa basi maandazi hayo, utaki, unataka ununuliwe na supu. Hapo yaani utakuta mtu kama huyu asubuhi tu atakamalizia 4,000 peke yake au 5,000. Mchana hapo bado. Acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.